Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hatimaye siku ya leo tumeweza kumshuhudia kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude ameweza kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kusimamishwa kwa muda usiojulikana. Ifahamike Mkude aliweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na kuwa mtomvu wa nidhamu, ambapo tulishuhudia wachezaji wenzake nao pia walipelekea mchezaji huyo kusimamishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa muda usiojulikana. Sakata hilo limeweza kuchukua muda mrefu sana mpaka Mkude kurejea mazoezini siku ya leo. Tulishuhudia Mkude aliweza kukosa michezo 7 ya ushindani ya Simba Sports Club, na michezo hiyo ikiwa ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kufuzu kwa klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau shindano yale ya Kombe la Mapinduzi na Simba Super Cup, kwa sababu Mkude aliweza kufungiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza lilikuwa ni kutohudhuria kikao cha wachezaji na viongozi wa Simba Sports Club, ambapo kosa hilo aliweza kutozwa faini ya shilingi bilioni 1. Bila kusahau kosa la pili ni kuchelewa mazoezini, na pia akatozwa faini ya shilingi milioni 1 na kufikia faini ya jumla milioni 2. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia Mkude aliweza kuomba radhi yeye mwenyewe kupitia Instagram account yake na kipande cha video ambacho tuliweza kuletea huko nyuma. Basi Mkude aliweza kuomba radhi viongozi wa Simba, bila kusahau mashabiki wa Simba Sports Club na bila kusahau wachezaji wenzake. Aliweza kuomba radhi kutokana na kitendo ambacho alikifanya na kusema kwamba yeye ni mwanadamu, anakosea na anaomba apewe nafasi nyingine, basi atajirekebisha. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia Simba wakaweza kukaa na kumpiga faini ya milioni 2 kutokana na makosa ambayo tumeweza kuletea. Lakini sakata lilikuwa ni kwa wachezaji wa Simba Sports Club kumruhusu mchezaji Jonas Gerard Mkude kucheza, kwa sababu wachezaji wa Simba wenyewe waliweza kuthibitisha kwamba Mkude hata akisamehewa na benchi la ufundi, basi Simba kama wachezaji wao wanaomba Mkude akose mechi 10, kwa sababu walimuhimiza aache vitendo anavyofanya, lakini hakutaka kuelewa. Sasa wachezaji siku ya leo waliweza kukaa kikao cha ghafla kwa ajili ya kumsamehe mchezaji Jonas Gerard Mkude aweze kurejea kikosini, na siku ya leo Mkude ameweza kuanza mazoezi rasmi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama inavyoonekana katika video yetu, ni Mkude akiwa katika pose tam, pose murua. Ni mchezaji ambaye tunaona Simba wanamtegemea sana katika safu ya kiungo. Ukiangalia Mkude yeye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji namba 6, na tunaona nafasi hiyo alikuwa akimiliki Tadeo Lwanga, lakini watu wengi hawajaridhishwa sana na kiwango cha Lwanga. Wanaamini Mkude ndiye sahihi na anayestahili kubaki hapo katika kiungo mkabaji ama kiungo mchafuaji namba 6. Na siku ya leo Mkude ameweza kurejea na Simba wameweza kuthibitisha kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuandika kwamba amerejea Mkude yu kikosini, yani Mkude ameweza kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo sasa watu wakae mkao wa kula kumshuhudia Nungunungu akifanya yake katika dimba. Ifahamike Simba tunaona kwa sasa wana mchezo miwili kabla ya kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo wa kwanza watacheza tarehe 4 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini mchezo wa pili ni tarehe 7 dhidi ya Azam. Kisha baada ya hapo tarehe 13 wataenda kumenyana na timu ya soka ya AS Vita kule nchini Kongo. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia Mkude akarudi na kukava nafasi yake, kwa sababu Mkude ni mchezaji ambaye watu wengi wanaamini akiwepo pale katika safu ya kiungo, ukimchanganya na Larry Bwalya na Tadeo Lwanga, basi pale Simba kitawaka kitanuka. Ndio hivyo, habari inayo trend kwa sasa ni ujio wa mchezaji Jonas Gerard Mkude Nungunungu kusamehewa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na yeye mwenyewe amekiri kwamba hatorudia tena kosa. Tuambie kwa upande wako, unaongelea vipi ujio wa Mkude katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Je, angeendelea kupigwa adhabu ili ajirekebishe, ama Tadeo Lwanga alikuwa na fiti zaidi, ama umefurahia vipi Mkude kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.